Kuja, anakuja.
Sister P,
Achana, wanachonga sana juu yangu.
achana nao.
Inakuwaje?
Alafu kuna hey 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 DJ, fanya mavitu wawe watu wawe crazy.
Yaani kwa upande wa mabinti yani.
Kwa ndo mabinti sikuwa peke yangu, sema
Yaani wakusumbua alikuwa anasumbua sana.
mimi ndo nilikuwa kama mkubwa wao kwenye usumbufu.
Kama ingekuwa sasa hivi tungesema Zuchu au Nandy.
Kama sasa hivi ingekuwa ni Zuchu au Nandy.
Kati ya hao wawili unamkubali nani zaidi?
Kati ya wawili, wewe unataka mmoja au wote tu?
Yaani nani unamkubali yani zaidi? Au nani mkali zaidi kati ya wawili unawaona nani mkali yani?
Wale wote wanaweza, sema wanazidiana kidogo sana.
Nani anamzidi mwenzake hapo?
Kwa mimi binafsi naona Nandy, japokuwa Zuchu naye mbaya kufanya, ila tumekaa kimya, kila mtu anafanya mambo yao, kwa sababu muziki wao sasa hivi umebadilika.
Kwa hiyo
Ili uweze kurudi vizuri ni lazima uwe umekaa chini, umetulia, umejipanga vizuri, una cabinet yako ya kutosha, ndio mnaamua kuingia vitani sasa kwa ajili ya mapambano. Lakini sio kwamba eti hatujui tufanye nini. Sisi ndio tunajua tufanye nini. Sema watoto wametubadilishia ramani yetu, kwa hiyo inabidi tuhangaike kuirudisha ramani yetu kwanza. Ikisharudi tu watasubiri sana.
si ni ipi hiyo?
Kwanza wapunguze unyamwezi wa kazi, wafanye unyamwezi wa mavazi, lifestyle, lakini sio unyamwezi mpaka kwenye kazi. Wewe si umeona watoto sasa hivi wanavyoimba imba yani kama kina Kanye West mbele huko, kama kina Jay-Z. Sasa wewe unafanya mziki bongo afu unaimba kama mamtoni.
Wanasema mziki biashara.
Sasa hata kama biashara, kwani wewe ukiimba cha kwako kule watu wakipokea, kinapokelewa vizuri. Hata kama ni biashara, wewe ifanye hii ya kwenu, kila kaitangaze kule ili iweze kupata wateja na iweze kupata masoko. Sio kama umenielewa hapo? Yeah. Niko sasa hivi namwangalia sana Tana. Yule anajiita She King.
Ambaye anasema kama ukishindwa kutinga raba tinga raba bendi.
Oh ya, yule mtoto sio poa, kwanza ana akili yule. Ana akili kama za sisi wa enzi hizo. That's why ndo maana anatusua, ana heshima, ana adabu, anaelewa na anafanya kazi. Yule ndo mimi ninayemwangalia kwa sababu ili mimi nikuangalie ni lazima uwe bora kama nilivyokuwa mimi. So usipokuwa bora kama nilivyokuwa mimi, siwezi kutazama mimi. Mimi siwezi kuangalia. Tana na nyimbo za matusi mimi sijasikia. Yule anatoka na mawe, mawe kweli. Na wenzake pia wana nyimbo nzuri na wanafanya unyamwezi. Tatizo umeona Tana na unyamwezi sawa, lakini mimi naona kama kwenye muonekano hivi. Kwenye kazi anasimama vizuri, lakini hawa wengine hawa Wanyamwezi kazi zao, Wanyamwezi mavazi yao, Wanyamwezi lifestyle, Wanyamwezi kila sehemu. Ila kwa mimi namwangalia sana Tana kwa sababu ananigusa, anafanya kile kitu ambacho mimi napenda. Anafanya kazi, sio tu biashara kama wanavyosema wao. Biashara kwa sababu yuko kwenye system ya mzunguko wa biashara, lakini yule dogo anafanya kazi.
Sasa hivi imetoka listi ya wasanii wa Afro East. Yaani imekuja zile tuzo za Afro East. Tukiona katika ile listi namba 1 mpaka namba 50 wakiwa wameshikilia wasanii wa Nigeria kwa asilimia nyingi sana na wasanii wa Ghana wachache. Hakuna msanii wa South Africa hata mmoja, hakuna msanii wa Tanzania hata mmoja. Je, muziki wetu sasa hivi upo katika level gani? Tumeshindwa kweli kupenetrate ama wamekosa madini ya kuweza kufanya muziki wa Tanzania upenetrate kufika huko?
Sijajua wao huko wenzetu wameangalia nini, lakini mbona wapo ambao wameshatutangaza hadi huko. Sijajua, sema wenzetu wana vitu vingi sana vya kuangalia, sio kama sisi ukitoka tu tayari tunakuangalia kwa sababu wewe ni fulani. Uwe unajua hujui, kwa sababu ushakuwa. Sisi tunakuangalia tunakuweka sehemu. Sasa wenzetu hawana hiyo. Unaweza mkamuona mtu kwenu ni mkubwa na anafanya vizuri na hata huko kwao yupo, lakini kumbe kwenye vigezo na masharti vyao hajakizi. Kwa hiyo huwezi kuwekwa sehemu kama hiyo. Wale wanaangalia vitu vingi tofauti na sisi tunaangalia jina la mtu tumemaliza.
Sasa vipi Sister P kuhusu ujio wa kazi mpya, ngoma mpya na nini, tutegemee lini sasa?
Kazi mpya itegemewe hivi karibuni kwa sababu tuna mawili. Tunaweza tukaachia kazi kabla ya tamasha au tukaachia kazi baada ya tamasha, kwa sababu Mwenyezi Mungu akijalia kuna tua. Kwa hiyo huwezi kwenda tua ukapiga nyimbo zako tu za zamani. Inabidi upige na mpya ambazo zimeshasikika. Kwa hiyo lazima tutaachia kazi.
Shasikika.
Mimi na kazi nyingi na store kama alivyosema Snox wa Mabaga. Sisi tuna store wote hapa, hakuna mtu ambaye hana nyimbo mpya. Tunazo nyimbo mpya kali na tunasikiliza wenyewe, tunahifadhi kama madini kwamba nitakapohitaji kutoa, hata kama nilifanya muda lakini haijatoka, natunza kama idea ili nitakapotaka kuitoa namtafuta producer wao sasa hivi, naambia sikiliza mdundo huu, sikiliza nilivyopita.
Producer wao.
Maproducer wao. Studio zimekuwa nyingi, maproducer wamekuwa wengi, balaa. Kwa hiyo namfuata naambia umesikia mdundo huu, umesikia nilivyopita, Sasa pita kama ilivyopitwa hii beat afu ongeza utundu wako kidogo.
Usiweke mwingi utapotea. Weka kidogo tu, acha huo uliokuwepo maunyama. Alafu mimi napita hivi.
Katika maproducer wao sasa hivi ni producer gani ambaye anakuvutia sana, unatamani upige naye mdundo, unyonge naye biti, afu fresh vitu viende town?
Wa mmoja, wawili, watatu.
Nitajie hata wawili tu, sio mbaya.
Kuna Aba, alafu kuna S2Kiz Zombie.
It's two kids baby. Unatamani sana.
Alafu kuna bila kumsahau mdogo wangu. Sema yule yupogo naye kitambo. Touch Sound.
Touch.
Touch, Mr. T Touch yule dogo hatari. Mshindo wake mmoja tu ya wengine 11. Mimi unafikiri nina haja ya kuongea sana? Unajua mimi hakuna asiyelijua balaa langu unajua eh. Kwa hiyo mimi na hamu sana yani kuja kuonyesha hiyo siku, kuja kuonyesha kwamba tunapokaa kimya haimaanishi kwamba hatuna kazi, haimaanishi kwamba hatuwezi.
Hapa yenyewe.
Nakuja Sister P katika fani kwa kishindo, masista du, mbona mnakuja kwa nyodo? Sister P nataka toa kipondo, microphone nashika kwa madohido, taratibu P na mwaga dondoo, kisanii najivika ukomando, P Funky nipe biti renye kishindo, anakuja anakuja Sister P, hey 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 DJ fanya mavitu watu wawe crazy, atuogope vishindo vyenu eti kwamba mko gado na bado.
Wait.
Mimi ni Sister P idamdam na Tadeo, watu wanachonga sana juu yangu chana na.
Juu achana na.